الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا رسول الله، إمام الأنبياء وخاتم المرسلين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي في الله، يقول الله في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الله في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ndugu zangu katika imani, inna Allah subhanahu wa ta'ala amarna bitaqwa Allah kama awsa bihi man kana qablakum. Hakika Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha ummati Muhammad tushikamane na vazi la uchamungu kama alivyowahusia wale waliopita kabla yetu. Biqaulihi fi surati Nisa, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa hakika tuwahusia wale waliopewa vitabu kabla yenu, Mayahudi na Manasara, na nyinyi ummati Muhammad tunakuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bifi'li ma amarahu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kile kitendo cha Muislamu kufanya kila alichomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kila ambacho imeikataza dini yetu ya Uislamu kwa mwongozo wa Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu anafahamu ya kwamba sisi tupo katika mwezi mtukufu wa Shawwal, mwezi ambao unafuata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqad naqala al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab fi Lataif al-Ma'arif an Mu'alla ibn Fadl قال كانوا السلف الصالح رضوان الله عليهم يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان. Amenukuu al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab Katika Lataifi al-Ma'arif, athari kutoka kwa Mualla ibn Fadl radiyallahu anhu amesema, kanu, walikuwa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim yad'una Allah subhanahu wa ta'ala sittata ashhurin, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu miezi sita, ayuballighahum Ramadan, awafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma baada Ramadhan, baada ya kuisha Ramadhan, wanamuomba tena Allah subhanahu wa ta'ala sitata ashhurin, wanamuomba Allah miezi sita mingine. Limadha? Ay yataqabbala ma amiluhu fi Ramadan, ili aweze kuwakubalia yale matendo mazuri walioyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alwajibu ala almuslim, cha wajibu kwa Muislamu na cha lazima hivi sasa na kuendelea ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akubalie yale aliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amma ma aradtu an udhakirakum al'an, ama nilichokusudia hivi sasa nizungumze na Waislamu, niwape mauidha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwongozo nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alamatul ihtiqar, alama ambazo akijipambanazo mwanadamu ni dalili tosha ya kwamba huyo mwanadamu anadharau. Alamatul ihtiqar, alama za dharau katika maisha ya mwanadamu katika sheria ya dini yetu ya Uislamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, dharau ni tabia ambayo hairidhii yoyote katika walimwengu. Kila mwanadamu, kila kiumbe ambaye kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kapewa akili ambayo ni timamu, hapendi tabia ya kuwa na dharau. Kama yeye hapendi katika nafsi yake, basi hapendi afanyiwe na mwenzake kitendo ambacho kitamdhihirishia kwamba mwenzake kamdharau. Hii tabia, ndugu zangu katika imani, anaichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Kawakemea Waislamu katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wenye sifa ya imani, waumini Waislamu, la yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau watu wadharau watu wengine, asa an yakunu khairan minhum, huenda huyo unayemdharau akawa ni bora kuliko hata wewe, imma hapa duniani, walakin khasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nisa'un min nisa, wala wanawake wao kwa wao pia wasidharauliane, asa an yakunna khairan minhun, huenda wanaomdharau wanaomuona ana qima ana manzila akawa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wao ambao wamejikuza na kujiona wana hadhi fulani katika maisha yao. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Allah anazidi kuwanasihi Waislamu wasiitane majina mabaya mabaya ambayo hawayapendi wao kwa wao katika maisha yao. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika hum zalimun. Jina baya kabisa ni Muislamu kumuita mwenzake jina ambalo alikuwa akilitumia jahilia baada ya imani, na ambaye hapoacha hiyo tabia basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anahesabika ni dhalim ambaye kaidhulumu nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha Waislamu wasiwe na tabia ya kudharauliana wao kwa wao. Dharau huenda zikawa ni hisiyun na huenda zikawa ni maanawi. Huenda kuna kitendo ukifanya kinajulisha hasa fulani anadharau, na huenda kabisa ukajinadi kwa kauli zako, kwa vitendo vyako, ukafahamika kwamba fulani huyu ni tabia yake kuwa na dharau. Alama ya kwanza, ndugu zangu katika imani, ambayo kaitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, hata usiposema ya kwamba mimi ninadharau, lakini ukiifanya khalas, sheria inakutambua wewe unadharau katika maisha yako, utakuja kukumbana na adhabu ambayo walipata wala ambao walikuwa na dharau kabla yako.
Kama hicho. Katika Qur'an kuna sura inaitwa Suratu Luqman. Suratu Luqman katajwa mja mwema ambaye alikuwa akifahamika kwa jina hilo hilo la Luqman, na amenukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwapa mauidha watoto wake. Luqman aliwapa mauidha mazuri na yenye hikma ambayo alipokea kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad atina Luqmana alhikmata an ishkuru lillah. Allah anasema tulimpa Luqman hikma, lengo aweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luqman wakati anawapa mauidha watoto wake nasaha muhimu katika maisha yao, alitaja mambo mengi sana. Jambo la kwanza kataja tauhid, akawaambia wampwekeshe Allah Subhanahu katika maisha yao, na kataja wafanye ibada katika maisha yao. Ama jambo ambalo nimelikusudia katika usia wa Luqman pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliposema Luqman kuambia wanaye, wala tusahir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marahan. Katika hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha alama ya dharau ambayo akiifanya mwanadamu sheria inamtambua ya kwamba huyu amefanya kitendo cha dharau, na hukumu yake itakuwa ni ya wale ambao wamemtangulia katika hukumu, katika adhabu. Allah anasema wala tusair khaddaka linnas. As-sa'ar ni maradhi, ni maradhi, idaun yusibu al-ibla fi raqabatiha. Sa'ar ni maradhi ambayo yanawapata wanyama, si wanadamu. Hayo maradhi mara nyingi huwapata wanyama, lakini si wanyama wa aina zote, bali ni ngamia. Mara nyingi huwa wanapata ngamia ugonjwa kama ugonjwa wa saa. Saa ni ugonjwa ambao unampata ngamia katika shingo lake, kiasi kwamba anakuwa anasikia maumivu makubwa sana. La yastatiu al-iltifati yaminan wa shimalan, akiwa na ugonjwa kama huo hawezi kugeuka kuliani wala kushotoni, anakuwa shingo lake na maumivu makali sana. Wakiangalia huku ni huko huko, angalie kuliani wala kushotoni, kwa kuwa anakuwa anasikia maumivu makali katika shingo lake. Sasa Allah Subhana ametumia hii kalima, ameifanyia isti'ara kupitia ulimi wa Luqman akiwa nasihi wanaye. Luqman anasema wala tusair khaddaka linnas, na wala nyinyi wanangu katika maisha yenu msiwe kama vile mna maradhi ya sar katika shingo zenu, kiasi kwamba mkiongea na watu mnawapa mgongo, hamuwatazami. Mtu akiongea na mwenzake, mwenzake yuko nyuma, yeye kaangalia, hawezi kumgeukia na kumtazama. Na si kwamba ana dharura ambayo ni ya msingi, ni ya maana, ni ya hishma, ihtiqaran lahu wa ta'dhiman li nafsihi, anafanya hivyo kwa kuitukuza nafsi yake na kumdharau huyu mwenzake anayemzungumzisha. Laalla qimatuhu adna, wenda hadhi yake ni ya chini, haifikii hadhi yake, akaona hana heshima ya kumgeukia na kumtazama na kusikiliza haja zake, akaa anaongea mwenzake yuko nyuma, ye kaangalia huko na wala hana hata habari naye. Sasa Luqman anamwambia mwanaye, wala tusair khaddaka linnas, na wala usiwe na tabia sa'ar katika maisha yako. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee ardhini kwa madaa na kwa kibri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha katika Qur'an ya kwamba hiyo tabia akiifanya mwanadamu, halas sheria ya Kiislamu inamhesabu ana dharau na hukumu yake. Wapo waliotangulia katupa mifano mingi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Tutakuja kuona ayati mbalimbali ambazo zinaelezea watu wenye sampuli kama hii walikumbwa na nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tabia hii wanayo wengi katika Uislamu. Waislamu wengi wana tabia kama hii katika maisha yao. Kilicho muhimu kwa Muislamu Baada ya kufahamu ni tabia ambayo inatafsirika vibaya mbele ya Allah Subhanahu, ni kujiweka mbali na tabia kama hii, kuziokoa nafsi zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama alama ya pili ambayo aliitaja Luqman, alisema wala tamshi fil ardi maraha, ewe mwanangu, katika maisha yako usitembee ardhini kwa kibri na kwa kujiona. Alama ya pili ya dharau kwa Muislamu ni kuwa na kibri katika maisha yake na kujiona yeye ni aziz. Tazkiyatu nafs, kuitukuza nafsi yako, watafakhur, na kule kujifaharisha na kujitukuza, watabahi, na kujigamba. Hii tabia ni tabia ambayo kisheria inaonekana kama hii tabia ni tabia ya dharau kwa mwanadamu. Akifanya kumfanyia mwenzake anapata adhabu ya mtu ambaye katangulia, ambaye kashatajwa katika Qur'ani ya kwamba baada ya kufanya vile aliadhibiwa hivi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katuneemesha neema nyingi sana katika maisha yetu. Neema ambazo tunaishi nazo hapa duniani ni nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi na ni nyingi sana. Sasa huenda mwanadamu kaneemeshwa neema fulani na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo labda hajapewa mwenzake, yeye kapewa neema ambayo mwenzake hana, akaona yeye sasa ni mkubwa, akaona yeye ni aziz, akaona yeye ni mtukufu kuliko wale wenzake, akaona yeye ana manzila ya juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama hapa duniani katika maisha yetu ya ulimwengu, akawa anaona wenzake la qimata lahum, hawana manzila yoyote katika maisha yake. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa mifano mingi sana katika Qur'an ya watu ambao walifanya tabia kama hizi na mwisho wao ikawa ni adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatupa mfano katika Suratul Qasas, katika zama za Nabii Musa, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia mtu ambaye alifahamika kwa jina la Qarun, ambaye alikuwa ina Qarun kana min qaumi Musa, alikuwa Qarun katika watu wa Musa. Fabagha alaihim, aliwafanyia jeuri na kawafanyia uadui. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea alimpa neema ya kanzi ya hazina kubwa, mali nyingi sana. Wenzake wakawa wanamnasihi, wanampa nasaha ya kwamba atafute akhira kupitia neema aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini majibu yake yalikuwa ni ya dharau ya jeuri aliposema innama utituhu ala ilmin indi, hizi neema zote mnazoziona, hizi mali nimezipata kwa sababu ya elimu ambayo ninayo katika akili yangu. Innama utituhu ala ilmin indi, nimepewa hizi neema ama nimebarikiwa na Allah ama nina hizi mali kwa sababu ya elimu ambayo ipo katika akili yangu. Kasahau ya kwamba neema zote chimbuko lake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama qala dhalika tafakhuran an nafsihi, alisema hayo hali ya kuwa ametukuza nafsi yake kuona kwamba yeye ni bora kuliko wale wenzake. Matokeo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa adhabu. Anasema Allah, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, mwisho wake tulimdidimiza yeye Qarun pamoja na hizo hazina zake ardhini. Matokeo yake ile dharau ambayo akawaoneshea wenzake, ambayo ndio ilimpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondosha zile neema alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iblis alayhi la'natullah, Iblis ambaye Waislamu wengi wanafahamu ya kwamba kalaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichofanya apate laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule kukuza nafsi yake. Aliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wamsujudie Adam, lakini alichosema Iblis, qala ana khairun minhu, mimi hapa Iblis ni bora kuliko huyo Adam. Na akatoa sababu akasema khalaqtahu min nar, kwa sababu huyo Adam Khalaqtani min nar, mimi Iblis umeniumba kwa moto, na huyo Adam khalaqtahu min tin, umemuumba kwa udongo. Kwa Iblis anaikuza nafsi yake, akasahau ya kwamba hiyo amri ya kuambiwa asujudu imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walakin tafakhuran na kujifaharisha na kuikuza nafsi yake, akajikuta anaasi, anaiacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyafuata matamanio yake. Allah subhanahu wa ta'ala akampa laana Iblis, akawa ni mwenye kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, kama tunavyosikia katika Qur'ani kikitaja kisa cha Iblis alayhi la'natullah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa mifano mingi sana katika Qur'an, na kuna mfano mwingine kautoa katika Suratul Kahf akihadithia kisa cha vijana wawili ambao wanahadithiwa katika Suratul Qasas. Allah anamwambia nabii wetu Muhammad, wadrib lahum mathalan rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia nabii wetu Muhammad atupe mfano wa hao vijana wawili ambao mmoja wao alipata neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, alipata bustani ambazo zina kila aina ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila aina ya matunda, kila aina ya starehe hapa duniani, karuzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule mwenzake baada ya kumnasihi arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliikuza nafsi yake, akaona yeye ni bora, akaona huyu mwenzake hawezi kumwambia chochote katika maisha yake. Kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma naharan wa kana lahu thamarun, na alikuwa huyo kijana ana matunda mengi sana, mengi sana, matunda ambayo aliruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, lakini alimwambia mwenzake wakati anampa nasaha, anampa dawa, anampa mauidha, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aweze kutoa shukurani. Alimwambia ana aktharu minka malan, mimi nina mali nyingi, wewe niambie nini wewe? Wewe una mali, huna chochote cha kuniambia katika maisha yako. Kaikuza nafsi yake kwa zile neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kamuoneshea mwenzake jeuri na kumuoneshea mwenzake dharau. Basi Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wake aliondoa ile neema aliyoipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Mwisho akajuta akasema, laiti nisingemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ni mifano mingi sana katika Qur'an ambayo inatupa mauidha sisi kama Waislamu kuepukana na tabia kama hizi katika nafsi zetu, kuzikuza nafsi zetu na kujigamba katika maisha yetu na kutafakhur, kujiona sisi ni bora kuliko wengine. Bani Israil walimwambia nabii wao Musa alayhi salam pale alipoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala akapambane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara ila almala'i min bani Israil idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, kama unataka tupambane, tutafutie kiongozi ambaye atatuongoza tukapambane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salam aliwaambia watu wake, waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Nabii wao Musa aliwaambia Bani Israili, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Talut awe ndio kiongozi wenu, mkashirikiana naye kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah subhanahu wa ta'ala amekutumieni kiongozi ambaye jina lake ni Talut. Wale Bani Israili walikuwa wakimfahamu Talut.
Ni mtu ambaye halikuwa la qimata la, hana hadhi yoyote katika yale maisha, ni mtu ambaye alikuwa ni hali yake ni duni sana. Wakasema kumwambia Musa, anna yakunu lahu almulku alaina, ni vipi mtu kama huyu awe kiongozi wetu sisi? Anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu, hayakuwa sisi Bani Israili tuna ni bora zaidi tuwa viongozi kuliko yeye. Sababu yao ilikuwa ni nini? Wala yu'ta sa'atan min almal. Wanamwambia nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yao kubwa eti hakupewa chochote katika mali. Ni vipi sisi tuongoze na huyu Talut hayakuwa hana chochote katika mali? Wamezikuza nafsi zao wakajiona wao ni bora kuliko hata huyo ambaye katumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ama kachaguliwa na Allah ili awe kiongozi wao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho kimewafanya wamuone si bora, ana manzila, ana hadhi, ana heshima, heti hakupewa chochote katika mali. Kwa akili za Bani Israeli ya kwamba kiongozi ni lazima awe na mali, na hizi ni akili za wanadamu wengi sana. Yaani ikiwa kiongozi hana mali, hana manzila, hana pesa ambazo ni nyingi, ama hana vitu ambavyo vinampa heshima kwa wale watu, basi hawamheshimu ipasavyo. Kwa nini? Hawamuoni katika ulimwengu wao, ulimwengu wa kisasa, ulimwengu wa leo. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi ni tabia ambazo wanakuwa nazo watu ambao si Waislamu. Sisi watu kama Waislamu, watu ambao inabidi tuweke mbali na tabia kama hizi. Qultu ma sami'tu astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fa ya fawza lil mustaghfirin wa ya raja at-taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Zangu katika imani, usieni mara ya pili kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu faqad faza almuttaqun. Yaqulu fi surati an-Naba inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, tumeona maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala mengi, atuhimiza Waislamu tuheshimiane sisi kwa sisi, na kila mmoja ampe mwenzake heshima yake, na kila mmoja aweze kuichunga heshima yake na heshima ya dini yake. Kwa Muislamu kutoitukuza nafsi yake katika maisha yake na kutojiona ni bora kuliko wenzake, kwa sababu aliye bora anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa nalahu fadlan ladayhi azima fi muhkami tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.